Sasa Online TV, mtazamaji wa Bongo 24, yani blessings zimezidi kuwa kubwa, tupo na Quick Rocka, au sio bana? Vipi kaka?
Mzuka sana sasa.
Bana, mnyama mkali umependeza sana.
Shukran sana mwanangu.
Katika A-list ya wasanii ambao wananyuka, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wananyuka sana. Why leo tumeamua kuvaa white?
White is clean. White ina resemble usafi, umakini na vitu kama hizo. So katika show ya leo ya Komaa, kwa kuzingatia umakini ambao unabidi ufanyike na uendelee kufanyika, tunaona tukila white kwa big fashion pale sio mbaya. Yeah.
Miongoni mwa wasanii ambao watu wanawapenda muda wote ni pamoja na Quick Rocka, lakini Quick Rocka kwenye mastage amekuwa ni adimu sana. Shida ni nini Quick Rocka, au kuna kazi ambayo inasababisha Quick Rocka awepo busy stage asiweze kulitumikia ifuatavyo?
Yeah. Mi ni actor. Yeah. Kwa hiyo nimewekeza muda, nguvu, akili kwenye acting pia. Ni kitu ambacho nakifanya kinakuwa na watu wamekipokea vizuri. Kwa hiyo nakipa muda. Muziki naupa muda pia, lakini sio kama zamani ilivyokuwa. Nafanya muziki kama hivi unaona tupo kwenye Komaa hapa, tumepiga mashow nini. Tumeachia ma EP kwa mwezi wa 9 ile. Bado muziki upo, lakini pia nimejigawa upande wa pili kufanya acting.
Bwana, Quick Rocka ni actor, Quick Rocka ni msanii mzuri sana, anajua sana kuimba. Vipi, huoni kama mashabiki zako wa mziki kuna kitu unawanyima?
Entertainment ni entertainment. Nafanya muziki, mashabiki wa muziki wanapata muziki ambao mimi huwa nawapa. Sifanyi tu ngoma za mizuka, unajua. Napenda kufanya ngoma ambazo zinakaa muda mrefu, watu wanazisikiza kwa namna tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti. Sio ma vibe. Nyimbo zangu nyingi sio za mavibe. Ndio maana hadi leo unaona kama hapo nimeperform My Baby. My Baby imetoka 2013, miaka 8, lakini ina vibe. Bullet imetoka 2009, miaka 11, bado ina vibe, unaelewa? Yani ni mziki ambao unaishi. Kwa hiyo na enjoy kufanya vitu kama hizo. Kwa hiyo wakisikiza mziki wangu unaishi ndani yao. Yeah.
Umezungumzia mziki kuishi. Miongoni mwa watu ambao walisema mziki wa sasa hivi ni bubblegum uishi ni Master J. Alisema maproducer wamekosa ubunifu, ndio maana wasanii nao wakiimba nyimbo zao zinakuwa bubblegum. Wewe kwenye hili kuna ukweli wote?
Ukweli upo. Si tunaona ngoma zitoboi miezi 6. Nyimbo baada ya miezi 2 3 tu mtu una forward, hutaki kuisikiza tena, unataka kusikiza kitu kingine. Kwa hiyo watu inabidi watengeneze yani art. Unajua kuna hii kitu ipo sasa hivi. Artist, a work of art inachukua muda kutengeneza, kuiperfect iwe noma noma hivyo. Siku hizi kuna huu usemi content, watu wanatengeneza content. Content doesn't last. You have to update it every week or every month maybe. Kwa hiyo wasanii na wenyewe wamedondokea huko, wamekuwa ma content creator kupitia muziki. Yani they use music as content. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakilast. Kwa hiyo they need to be artists, to make art. Art inachukua muda kutengeneza, na art yoyote iliyotengenezwa inaishi. Kwa hiyo wajitafakari. Na kuna wasanii wengine ambao ni wazuri na wenyewe naona wanaangukia huko kwenye kutengeneza content. Kwa hiyo wanaua art zao na skills zao. If you be a content creator afu wewe ni artist mzuri, unaua skills zako za kufikiria, kufanya vitu deep, yani kuthink, unajua zile unaziua zile, unakuwa unafikiria tu juu juu kwa ajili unataka kutengeneza content iende, wiki ijayo utengeneze tena nyingine. Na content kama nilivyosema hailast. You have to update it every week or every month. Kwa hiyo tujitafakari, if you're an artist, make art. Good art lasts. Itaishi miaka mingi mingi mingi, vitukuu wajukuu wata enjoy. Yeah.
Kuna mfumo sasa hivi wa back to back. Vipi labda ukirudi kwenye game rasmi sasa kwenye mziki, sababu unajua umejikita kwenye masuala ya tamthilia. Vipi tutakuja na huu mtindo back to back?
Mimi I create art. Kama mimi kama nasema mimi nitatengeneza art. Kama art yangu itakuwa inaniruhusu mimi kufanya back to back, nitafanya. Ila kama art yangu itakuwa iniruhusu mimi ku create kitu ambacho kitaishi back to back, sidhani, maana nitadondokea huko kuwa content creator. Yani kwamba nawaza ili mradi tu iende, ili mradi iende, nisikike wiki hizi mbili, nisikae kimya. Sina nyimbo redioni na panic, au sina nyimbo inaonekana sasa hivi kuna kamsemo gani kana trend napita nako. That's not, I don't know. I don't know vitu wanafanya.
Quick Rocka sio msanii wa upepo. Hataki kabisa kwenda na upepo.
Ndio maana tupo miaka 10 na kitu tupo, tunafanya vitu vizuri, watu wana appreciate na tutaendelea kuwepo, hatujapita yani tupo.
Vijana wanatengeneza trend ndo aende mjini.
Content.
Watu wanatoboa vitovu sasa hivi waende mjini ngoma ziende.
Ah, huko mimi sipo.
Kwa kweli.
Yeah.
Wewe unafanya mziki wako mzee wangu bila kiki, lakini unaenda.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Mungu ni mwema, kazi kila ukifanya la kuwa tofali na linasimama.
Inaishi. Sio lazima iwe namba moja iwe ngapi, lakini kuna watu wanasikiza wanapenda, mimi nafurahi.
Wewe una enjoy.
Yeah.
Namba za mitandaoni zinaridhisha za kwako.
Mimi kwa upande wangu zinaniridhisha. Na streams nyingi, Love Life EP inafanya vizuri. Ladies love it. Na wadada wakipenda mimi napenda zaidi, kwa hiyo yeah.
Swala la kuboost views kwako vipi? Utaweza kuboost views ili mradi uwe mnoma zaidi?
Mimi sifeki vitu. I don't do that.
Unasema hautaki kufake vitu mzee wangu, au sio? Mimi natamani kujua umeibuka tu kwenye movie ghafla, lakini hatukuona hustling labda before ushae kufanya tamthilia nyingine au movie yoyote. Tumekuona hivi ghafla mzee wangu. Hem, tusanue, imekujaje hii michongo?
So ghafla mimi nimeanza kufanya movie 2012. So I've been working. Nimefanya movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Time After Time na Jacqueline Wolper. Ilikuwa 2012. 2014 nikafanya movie nyingine ilikuwa inaitwa Wake Up. 2015 tukaanza kufanya Kapuni series. 2015, 15, 16 Kapuni. 2020 tumeweza kufanya Jua Kali. So ukiangalia hiyo na miaka kuanzia 2012 mpaka sasa hivi it's almost 9 years, eh? 8 years, 9 years. Nipo kwenye movie industry. I was growing, nilikuwa na perfect kuangalia wapi nafanya hivi, wapi nafanya hivi. Sio ghafla, hamna kitu kinatokea ghafla.
Umetawazwa rasmi 2020, umeingia mazima sasa hadi mziki unauona si kitu.
Na mziki hauwezi ukawa sio kitu, mziki ni maisha yangu. Yeah, mziki ni maisha yangu. I wake up music, I sleep music. It's part of my life since nikiwa mtoto, naimba Sunday school, naimba kwaya, nafanya nini. Mziki ni maisha yangu, yani siwezi nikauchukulia poa hata siku moja.
Hatuachani na mziki hata wakitugia kibunda kiasi gani kwenye movie.
Utaachaje mziki? Unaachaje mziki? Huwezi kuacha mziki. Mziki ni kila kitu. Sijawahi kuona kwenye show ya mziki kama hivi, kabla show haijaanza hapa inabidi watu wacheze kwanza mpira ndo show ianze. Ila kwenye show za kwenye mechi za mpira watu wana perform kwanza, alafu wachezaji wenyewe kabla hajaingia uwanjani unamkuta ana earphone zake anasikiza mziki, una calm mind yake na nini. So music is food for soul and thought. Yeah.
Eh bwana kaka, mimi nashukuru kwa time yako.
Bless up baba.